Wakome ama tutawakomesha. Tumechoka, tumechoka mtaa. Wanga wakome ama tutawakomesha. Tumechoka, tumechoka mtaa. Ah.
Nasema hivi, siwezi kukubali nikirogwe na wakati mchawi mwenyewe namjua pale anakaa. Hodi hodi huku. Hodi. Ah, njoo mama tuongee kidogo hapa. Tena ni afadhali mama nimekukuta wewe. Hapa. Kwa nini wewe uturoge sisi hapa mtaani kijijini kote hatuendelee kwa sababu yako wewe? Ni kwa nini? Ha? Kwa nini yeye jana usiku mimi sikulala? Nimeamka na naumwa. Ha? Kwa nini? Kwa nini?
Hivi wewe huyo mwenye alikwambia hao maneno kama mimi ni mchawi ni nani?
Kwani hivi hapa watu wote hapa mtaani hapa kote hawakujui kama wewe ni mwanga? Hiyo tabia zako za kuwangawanga hapa mtaani kote wanajua. Watu hawaendelee mitaa huu kwa sababu yako wewe. Kwa nini utufanyie hivyo?
Kwa hivyo wewe una uhakika kuwa mimi ni mchawi?
Mimi na uhakika kabisa ni wewe, kwa sababu ya vitendo zako unafanya huko njiani mtaani kote wanajua kwamba wewe mama mwanga wewe. Tena nikwambie basi, siku nyingine nikija hapa tena ujue nitakuja kwa mabaya, sitakuja kwa kukwambia.
Oh.
Nikileta kwa watu zangu hapa utajua mimi ni nani, mimi na wewe.
Oh. Sasa hivi ndo nitamroga kweli sasa. Na leo ndo mwisho wake wa kuongea yule. Kwanza leo yeye ni bubu. Ngoja nimuone. Kinaumi! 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 Uchawi mzuri?
Una watu.
Uchawi mzuri?
Una watu.
Uchawi mzuri?
Una watu.
Nyamazeni nyinyi. Mimi nimewaita hapa kwa sababu kuna dharura. Sawa?
Ndio mkuu.
Kuna mtoto mwingine hapa anaishi kule ile nyumba kule Mkanjuni. Usimwapajua kule kwa yule bibi.
Ndio mkuu.
Amekuja asubuhi pale kwangu. Amenisomea sana. Akiniambia ati mimi ni mchawi na mroga. Wasikia?
Ndio mkuu.
Sasa twamroga kweli sasa. Tumfanye bubu. Ama unaonaje nyinyi?
Ndio mkuu.
Hiyo ni safi?
Ndio mkuu.
Safi. Ndio maana nawapendea hivyo nyinyi. Sasa hiyo zoezi litaanza sahihi sahihi.
Ndio mkuu.
Tumuue kabisa.
Ndio mkuu. Unaonaje mkuu tukamtesa mwanzo ndo tukamuua?
Tumtese kwanza eh?
Ndio mkuu.
Ni sawa, wazo wako nzuri sana.
Ni kweli mkuu, tusimuue, tumtese.
Sawa sawa.
Ni kweli mkuu, tutabidi tumle nyama.
Uchawi mzuri.
Una watu.
Uchawi mzuri.
Una watu.
Haya sasa, itabidi tutawanyike, kila mmoja akafanye kazi yake. Sawa?
Ndio mkuu.
Haya. Navunja hii nazi. Atakapokuwa huyo kasiwa, nitakapovunja hii nazi naye aanguke huko, hata ikiwezekana afe kabisa.
Mwanangu Jei, wajua huu mtaa umechafuka sana.
Ndio mama, naelewa.
Waelewa kivipi sasa? Wacha nikuelezee. Ajua kule kwa kina mamake Naomi kule,
Napajua.
kile kisichana chako akijua,
Akijua.
usipatane nacho.
Acha mama, mimi wasipigi hizo rada za huko, mimi wanapiga rada zingine.
Rada za wapi wewe? Wacha nikuelezee.
Kule hapa mtaani pamechafuka sana. Yule mamake Naomi na watoto wake wote ni wabaya. Umeelewa hilo?
Ndio mama, nakuelewa.
Ha?
Nakuelewa.
Ni grupu ya wachawi. Ni grupu ya wachawi ile. Ukiingia nao tu na wewe utaingizwa humo humo, alafu anze kunisumbua hapa. Ha?
Mama, hata usiwaze. Mimi nakwambia mimi wasembei na watu.
Mimi kuwaza ni siwazi. Nimekwambia waachane nao wale kwa sababu yule mama si mzuri. Kuna mtoto aliyekuwa akipakasiwa kivulana hivi. Hicho kivulana kilikufa.
Alampata.
Kilianguka tu pa. Hakuondoka tena, na alikuwa ni yeye. Wewe usisema hajiamini wewe. Yule mama ndani ya chumba chake mna nyungu, mna nyoka, kila kitu mle ndani. Akikutumania nyoka wewe utaanguka tu mara moja. Ah, wewe sitakuona tena. Umeelewa hilo?
Sawa mama, nimeelewa.
Eh? Sasa wachana na kina Naomi, achana na vijana wote pale mtaani, si pazuri. Hata hivi tutatafuta mbinu ya kwa hayo mambo yajulikane, yule mama apewe adhabu. Mimi nimekuelezea. Uelewe, usikie. Pia wewe nao usicheze vile vitoto vidogo vidogo vile. Vile vidogo vidogo pia navyo vimo. Ajua mimi nikiomba huwa naonyeshwa. Wale watu huwa wanijilia kila wakati hata hawaniwezi. Kwa hivyo wale vitoto vidogo vidogo vyake wale usishikane nao. Umeelewa? Haya, mfuateni vile venye nawaambia. Na muelewe sana. Haya, umeelewa? Nendeni mkacheze sasa. Nendeni mkacheze na mimi naenda kubandika mboga.
Tunalia na wanga jamani, tunalia na wanga jamani, mtaani wanga wamejaa.
Sasa sikizeni niwaambie. Hii dunia yote binadamu wote tunawamaliza leo.
Ndio mkuu.
Mtakunywa damu?
Ndio.
Ndio. Sasa sikizeni niwaambie. Latifa!
Ndio mkuu.
Umi!
Ndio mkuu.
Nimewapatia kazi.
Ndio mkuu.
Mwende kwa yule kijana.
Ndio mkuu.
Mukamalize kazi yangu.
Ndio mkuu.
Kamata hii. Wacha mchezo, nenda ukafanye kazi. Sawa?
Mkuu.
Ukafanye kazi yangu vizuri. Ole wako uanguke wewe. Nitawakula mwenyewe nyinyi. Sawa?
Ndio mkuu.
Nendeni mkafanye kazi yangu vizuri.
Mimi ni jini kutoka ujinini, bahari 12, naelekea duniani kwenda kuteketeza uovu wa mambo ya kichawi unaofanyika katika hii dunia.
Dada, wewe ndio vipi? Wewe nimpata chombo lakini chombo chenyewe hakiongei. Sijui nikimwomba namba yake ya simu sijui atanipa.
Kazi nzuri sana.
Ndio mkuu.
Mmefanya kazi nzuri sana.
Ndio mkuu.
Sawa sawa. Nawaaminia
Huyu. Eh? J, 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 ah! Si nilikwambia J, J wewe. Ah! J mwanangu. Eh? Yuko hai huyu ama amekufa jamani? Jamani, najua ni hawa wachawi wa kijiji jamani. Ah, J mwanangu! Amka J!
J, nilikwambia wewe wa kijiji jamani, J.
Amka! Ah, J mwanangu J!
Ah, kwani wewe nani? Ni nani wewe? Ah, utamwamsha mwanangu kweli wewe jamani J huyu J wangu mimi. J. Ah. Wangu wewe.
Mama, usijali.
Umetoka wapi wewe? Eh?
Usijali.
Nisijali umetoka wapi wewe?
Nimetumwa huku kijiji kwa katika hii dunia kuja kusaidia wanadamu wanaoteswa na wachawi.
Wapi? Sasa kwani utamwondoa huyu?
Mama, mtoto wako atamka, sio na shida.
Ni kweli? Aya, fanya basi mwanangu asiende mbali jamani mwanangu.
Tena nafasi mama.
Ah. Amka. Amka. Ah. Ah. Ah, tulia mwana. Ah.
Mama.
Eh?
Naweza kuondoka.
Eh?
Naweza kuondoka.
Ah, sawa. Sawa, ondoka je mwanangu. Ah, mwanangu usifanye tena.
Shit! Ni nani amefanya uzembe huu sasa? Ni lazima nilipize kisasi. Sitakubali kabisa. Ni nani amefanya hivi sasa? Oh, kuna mtu anacheza na akili yangu eh? Sasa ngoja nimuonyeshe. Ehe. Nilikuwa nakusubiri wewe. Sina maneno mengi ya kuongea mimi. Sawa?
Mama, leo ni mwisho wako.
Wacha nikuonyeshe wewe.
Kazi yangu yote sasa nimemaliza. Acha nirudi zangu jini.
Wanga wakome ama tutawakomesha,